Kusema na kusema kwamba si kusema kwamba wala dada si warembo, lakini tabia pia napatana nayo. Hii haiko tena kuoana, hii inakuwa sasa ni biashara. Tuko mcommerce ama tuko tunaoa juu nyumba haisha.
Tabia zenu ni zibaya. Ni kusema pia kuoa na kuowesha imeisha kuwa kama biashara Marekani.
Sema seme watu wanakuwa wanatia watoto kama biashara, na ni kweli ni biashara.
Banapandisha bei, maana fu ufanye two job ma three job juu ya ku no mwana wane okondae we elfu mama mzazi mwako analombele maelfu 20. Wewe ulitoshaka ngapi kwa mamake? Kwa mama yake ulitoshaka ngapi? Sina ule letu mkamata bakakupatia.
Wapendwa, tunakwenda tena kuwasalimu na tuko tena kwenye Asifiwe TV na kwenye microphone mnakwenda kuwa na mtangazaji wenu ni Mulomba wa Solo, na tuko ni kwenye kile kipindi chetu cha Uliza Upate Kujua. Tunakwenda kupokea maulizo mengi sana kutoka kwa wasikilizaji kushoto na kuume, na wakati tunapopokea yale maulizo tunakwenda pia kutafuta kupata majibu kwa watu ambao wanaweza kutusaidia na kuleta mchango wao ili tena tuende kujibu kwa yale masuala ambayo tumekwenda kuulizwa. Ndio maana kwa siku ya leo tumekwenda tena kupokea wageni wawili kwenye studio ya kwetu hapa. Tutawapatia tena muda, watakwenda kujipresente ili tena muweze kuwatambua vizuri. Tunasema tena, ndugu mpendwa, karibu sana kwenye Asifiwe TV.
Asante sana Justin Mulume.
Kama vile mlivyosikia, yeye ni Justin Mulume na tuna mgeni wetu wa pili hapa, naye pia anaweza akajitambulisha mbele zenu ili muende kumfahamia.
Kwa jina naitwa Patrick Kibamba.
Na yeye anaitwa ni Patrick Kibamba kama jinsi mlivyosikia. Tunasema tena bwana Patrick Kibamba na mzee Justin Mulume, karibu tena kwenye Asifiwe Television. Na tunakwenda kuwa na swala mbili ambazo tutakwenda kuongelea kwa siku ya leo. Na swala ya kwanza ni kama hii. Tumepokea malalamiko mengi sana ya kutoka kwa wadada. Wadada wanauliza na wakisema, kwa nini vijana wengi Marekani wakitafuta kuoa wanakimbilia kwenda kuoa Afrika kwa wakati sisi tuko hapa? Sababu ambayo inawapeleka kwenda Afrika ni kwa kuwa sisi wanaona kama hatuwastahili, ni kwa kuwa wanaona kama katikati yetu hakuna warembo ambao wanaweza wakaoa. Hiyo swala wakati tulipoipokea kwenye Asifiwe Television hatungeliweza kuwa na jibu, na tukawaambia wale wadada tutajitahidi kukutanana na vijana wamoja kati ya masingo, na tutakwenda pia kuleta hata wengine wazazi wenyewe wanaweza kuja kwenye TV ili tena watusaidie kufafanua na tupate jibu kulingana na swala ambayo tumekwenda kuulizwa. Ndio maana tumekwenda kumleta bwana Justin, yuko hapa, yeye ni single na anaweza akatupatia jibu kwa hiyo swala. Swala ni kusema hivi, kwa nini nyinyi masingo wakati mnatafuta kuoa, kuna wadada wengi sana warembo hapa katika Marekani, kuna Wakristo, kuna wengine ni wazuri na wanaweza pia wakaolewa. Lakini mara nyingi mkitafuta kuoa, kwa nini mnakimbilia kwenda kuoa Afrika?
Asante sana mtangazaji, nashukuru sana kwa kusema kwamba si kusema kwamba wala dada si warembo, lakini tabia pia napatana nayo. Na ukiangalia dada wengi wa kwetu walivyokuja, wengi wamekulia mabasi yenyewe haikukuwa ni kwetu. So wamekuja wameleta hizo tabia hapa tena, wameiga tabia za hapa. So inakuwa tatizo kwa sisi masingo wakati tunataka kuoa. Kuoa inaisha kugeuka inakuwa biashara.
Inakuwa biashara.
Inakuwa biashara, mtangazaji. Ukianza kuoa hawaanze tena eti tuoane ngisi tulikuwa tuoana kama kawaida, inakuwa na kuanzia na 50,000 ya dola.
Wow.
$50,000. Sasa unamwangalia dada wa $50,000 aisha kuzala na kuzala.
Oh.
Alifanya dhambi mbele Mungu ayamwanzia hata dhambi. So ndio maana tunaona na tabia na chenchi, hata mavalio na chenchi, hata rangi ya mwili na chenchi, Lugha ina change, kila kitu inakuwa très différent. Donc c'est la raison pour laquelle tunaenda kwetu. Na ulizo yangu, na mimi nataka kumuuliza mtangazaji na mzazi mwenzangu yuko hapa, mzazi, mimi ni mtoto. Hii haiko tena kuoana, hii inakuwa sasa ni biashara. Tuko mcommerce ama tuko tunaoa? Juu nyumba haishaki. Unaweza kuoa leo, juu tukitosha ile hata 50,000, 35,000, 15,000, bazazi habatachoka kulomba tu, batalomba. Sasa unasababu kama nitoshake ile fulani au tule mtoto atarucha siku gani, kunivua masomo gani yanasoma hapa. Le pipa bote wanafika hapa, hawapendi kwenda kwa masomo. So me bapara bakendo kata mali hapa inakuwa problème. C'est ça la raison pour laquelle unaona que non, una choisir que non, uende tu kwetu, ukamati tu wa kwetu basi ukiwa anjele tu bupya.
Sasa ndugu Justin, nilipenda nikuulize vizuri. Kama nimekufuata vizuri, unaeleza ya kwamba cha kwanza ambacho kinafanya mnashindwa kuoa wadada ambao wameishafika tayari Marekani ni kwa kuwa wana tabia zibaya. Nikiwaza kuna wadada ambao watapata neema ya kwenda kutufuata katika kipindi hiki. Bwana Justin anasema hivi, cha kwanza ambacho kinafanya kama wale wa vijana ambao tuko nao hapa, masingo ambao tuko nao Marekani, kama wanashindwa kuoa wadada ambao tuko nao hapa ni kwa sababu tabia zenu ni zibaya. Na Justin amekwenda kuleta sababu ya pili kama nimemfuata vizuri. Na anasema sababu yake ya pili ni kusema pia kuoa na kuowesha imeisha kuwa kama biashara Marekani. Wazazi yani mnakafirisha. Utakutana mtoto hakusoma, msijana wako hakusoma, hana cheo chochote cha masomo, lakini wakati unaona kijana anafika kusema kama anatafuta kuoa msijana wako, unakwenda kulomba 50,000, 50,000. Sasa hizo pesa ambazo unalomba kweli mnauzishiana wala mkingaliki mnaozishiana? Hiyo ndilo swala ambalo Justin anakwenda kuuliza, na ni swala pia tunakwenda kurudisha kwenu nyinyi wazazi. Na ingawa kama tunalirudisha kwenu nyinyi wazazi, tuna mmoja kati ya wazazi ambaye iko hapa anaweza nikiwaza kutupatia jibu kwa hilo swala, na wewe unakubaliana na hayo maneno ambayo mzee Justin amekwenda kusema?
Mimi nikienda mwambia kifupi, mimi hiyo ni halali, mtu anaoesha kadiri na mtoto wake gisi alivyo. Na ingine nilikuwa penda kumwambia kweli, hiyo anaongea ni pointi ya kweli ya kusema seme watu wanakuwa wanatia watoto kama biashara, na ni kweli ni biashara. Hakuna mtu alizala mtoto wake sababu mtu aende kumchukua kwa bure.
Lakini acha nikuulize bo, hata kama nikuchukua kwa bure, ninaweza kwanza kuuliza wazazi wengine ambao wanatufuata.
Ndio.
Bo, tukiuliza kila mmoja kwa mstari, yeye aliowaka ngapi na mama aliolewa ngapi? Kuna mwenye aliolewa 50,000, 50,000 kweli za Marekani?
Haiwezekana hiyo.
Sasa kwa nini kupandishia wengine bei? Ni kwa unajua zamani wakati tuko nyumbani, baba, sijakukata kauli, walikuwa wanasema bunga imepanda bei kwa kuwa essence wala mazutu ilipanda bei.
Ndio.
Sasa kwa kusema mupandishe bei ya kuowesha nayo pia ni kwa sababu kule kwenye mnaendaka langulia watoto bei ilipanda.
Haijapana na mtoto wake anaranguliwa. Ndio.
Unaweza kutuambia nini hapo sasa?
Hapo sasa inawezekana sie wazazi tuikae chini tujichunguze na sisi tuzidi kuwapunguzia wasingo bei ya kuoesha watoto.
Najua kwamba kuoa ama kuowesha ama kuolewa si biashara. Ile inaitwaka ni nani, shukrani tu kubazazi. Haiko importance sema unapasha kutosha hivi ama hivi. Ni wewe tu kujitahidi, unashukuru bazazi munizalia mwanamke. Leo kama niko na mwanamke ni juu yenu. Leo kama nitakuwa na watoto ni juu yenu. Na kule kwetu ndio tuko na mila na desturi, tuko na culture yetu na huwezi kuichanger, c'est notre culture. Alors tunajua que non, c'est mieux que tunapasha kuya kudoter kuheshimisha mwanamke. Mais kwa hii tuko mudunia ingine hapa, na hii dunia yenye tuko amo inakuwa dunia yenye banapandisha bei, maana faut ufanye two job ma three job juu ya ku oh no mwana wane okonda we elfu mama mabele. Mwana na nga kobala ye $20,000 okosila ye te. Mwana mfano no kitu pa mtoto wangu hapa mpaka 20. Sasa 20, ile 20 tarudia siku gani?
Mimi nalamuka 6h à 6h, 12h du temps naenda kazi. Okay? Sasa kwa wewe mzazi mwako analomba ile 20,000, wewe ulitoshaka ngapi kwa mamake? Kwa mama yake ulitoshaka ngapi? Sina ule ndio mkamata baka.
Umetuambia kama munakimbilia kwenda kuoa Afrika. Sasa huko Afrika munaoa ngapi?
Kwetu tunaenda selon culture na tunaheshimia sana mila na desturi ya kwetu. Puisque batu ba kwetu abana abakuwa na ile tamaa sana ya tuko nabo huku. Tamaa yenyewe tuko nayo abao ba mama yetu na umwemba bazazi yetu hapa ni zambi. Bale ba kwetu tunaenda kule tunaoa kingombe ama mbuzi. Me hautafikisha mtu mpaka ma 20,000, ile ni kuua mtu basi. Sosemeke ndio tunakimbilia kule ke ukimbilie hii bigamba iko hapa bashindikana betuko nabo hapa, asema mtoto ule muzala haiko commerce. Haiko commerce. Na kama tuko na baoa ama kuenda kwa Afrika ama kwa hapa, c'est parce que tuna garder culture. Tunaheshimia mila na desturi ya kwetu. Sio tukisema sasa tufuatane na bakwetu ba hapa tutapotea, ni Sodoma na Gomora.
Sawa, hiyo nashukuru sana kwa kurudilia fursa ya leo tena saizi. Kitu nilikuwa penda ni mkosoe ndugu yangu ile ya kusema wanaenda Kongo kuchukua mabinti. Mabinti ukishatoka hapa Marekani kufika paka Kongo, ukipiga hesabu ya haraka haraka inatambuka hiyo pesa inayongenipatia hiyo hapa Marekani.
Kupiga hesabu ya haraka haraka, yani tunatia tike ya kutoka hapa mpaka unafika Kongo.
Ndio.
Lakini kuna kijana ambaye niliongea naye akaniambia kwanza Kongo kuna wakati hata kwa deni watakupa na hawawezi wakazidi 4,000 3,000.
Ndio.
Lakini hapa sasa kama jinsi tumesikia jinsi bwana mzee Justin anatoka kusema 15,000 kama hazikulala chini pale hatatoka. Sijui unatuambia nini kulingana na hiyo swala.
Hiyo huyo jamaa wa Kongo gisi alikwambia hiyo ni sahihi na ni kweli. Piga sasa hesabu. Kumtoa mwanamke kule Kongo, kumfikisha kwa Burundi. Mtoe Burundi, umfikishe hapa Marekani. Anza kufuatilia vitambulisho. Hiyo ni kazi nyingine, mtu apashwa atumike. Na ikiwa ni kazi ya zaidi,
Sasa mbona mmoja hapa hamulipi tike, amufuatilie vitambulisho, lakini mnalomba 12,000.
inawezekana si
Kwanza hapa ndio bei ilipaswa kuwa chini juu, hamufanyi zile gharama zote.
sawa. Mimi sitakata kauli, nataka kujibia hapo hapo. Huyo mtoto kipindi nimtoa kambi ya Nyarugusu kumfikisha hapa, OIM inadai dala 15,000.
Ye peke ndio kwa anatumika analipa. Sio wewe unatumika unamlipia.
Unasikiliza? Sikia ni kujibu.
Juu kila mtu anahitaji kuoa mwanamke wa kwabo, lakini ukisubutu tu kuingiza binono yako pale, facture yenyewe itatoka pale nawe pia.
Hiyo ni kawaida hiyo bei.
Baba, acha nimalize kukusaidia sasa.
Unajua mwenye
Kikawaida, acha nikujibie kwa hii. Unaona mwanamke Marekani, Black African American, okay? Wakati unaenda kumuoa ule mwanamke kwanza anakuwa peke amesha kujieneza, alimaliza high school, iko na social degree or bachelor degree. Kumi unajua ke hata huyu unaenda, kuna wanawake wengine wakusaidia hata kupana mali kwabo, kwa sababu anafanya kazi yenye unajua hata nikitosha hata elfu mia, 100,000 hii pesa itarudia. Lakini kwa hapa betu wenye mko natulombea ma 20,000, baba mzazi, 20,000 mtu alisave. Hakuna kuna watu wengine ndio wanatumikia 20,000 a year, kisha kamati salary yote ya mwaka uende kwa sasa unaenda kudote mwanamke mwenye ataenda kutumika kwa galeria kuna piga koropo, ile itakusaidia nini? Hakuna kitu maisha. Semie kuenda unataka kuba Black African American, uende unaua na unabeba kuburi na mnasaidiana na maisha.
Utapana maua tu.
Akumaliza masomo hata high school, école secondaire, ule atakusaidia nini mu maisha? Rien du tout. Na hii message isilimite tu hapa, yeni même au Canada tuko na watoto wetu, Australie tuko nabo, tuko nabo Danemark, partout au monde tuko, Congo iko partout. Alors hii ni conseil, hii inatoka ku Houston, Texas. Et je le dis au fond du cœur, hakuna mtu anachukia, kila mtu ana besoin ya kuoa mwanamke wa kwabo. Mnaongea lugha moya, mnakula chakula moya, culture moya, donc tunaongea mzuri.
nilikuwa pena nimuongeleshe hapo hapo kwa alikuwa anaishia.
Ndio.
Nilikuwa pena nimwambie kitu kimoja.
Ndio.
Unajua mwenye kichwa chake ndio anapenda gisi
Bata kinyola, ndio tunakubaliana kwa hiyo.
Unajua mimi niko na mtoto wangu wa kike.
Ndio. Ndio.
Unataka ukia kumuoa. Ile pia nitakwambia ukishindwana nayo unaenda.
Ndio.
Si akulazimisha wewe mpaka umuoe tu.
Ndio.
Tokea mwingine. Namwambia ile ile bei, akikubaliana haya anachukua mzigo wake anabeba. Unaona? Na ndio maana nilikuwa pia nikwambie kila mtu ana maamuzi yake.
Na haiko bei aseme prix à discuter.
Ni prix nakwambia na njoo hiyo hiyo.
Okay.
Upende usipopenda unaachia pale.
Unaachia pale pale.
Na kurépondre kwa hii mzee nisaidie. Na kurépondre kwa hii vraiment. Batoto wetu haiko biashara. Ce n'est pas un commerce. Na répéter tena. Maana yake batoto wetu haiko biashara. Ujue kule kwenye na ataenda, anaenda kuanza maisha ya yeye na bwanake. Lakini mwea mrizikake utaendelea kulomba tu. Hata wakupatie 50,000 utasababu kama ushakula 50,000 na utalomba tena. Unasababu kama mtoto naye anakuwa na yeye na familia yake na bwana yake, ifo bajenge. Una comprendre?
Ndio.
So habiko biashara.
Hapo ninakubaliana na Justin 100%. Kwa kuwa kwa kweli nyinyi wazazi, wakati mnapooesha watoto wengi ninasikia wanasema seme si ataenda tumika kule kwenye anaenda.
Ndio.
Sasa ni mashini ulipanda itaenda lima juu rudishe ile mali yenyewe mzazi ulikula mbo. Ninashindwa kuelewa kwa nini tunatumia ile lugha ya kusema ataenda tumika kule kwenye alienda. Anaweza akagonjwa kule kwenye alienda na hata tumika kama jinsi wewe ulikuwa unapangililia, atatumika. Si vile?
Ndio.
Anaweza akafika kule anajikutana kesho anakuwa na mtoto na hana kwenye ataacha ule mtoto juu aende atumike kama jinsi wewe ulikuwa unapangililia, seme nitakula hii mali juu ataenda tumika kule kwenye alienda. Na hatujamalizia hapo. Na kuna wengine hata wanashindikiza mtoto na ujumbe pia, kumbuka kwenye ulitoka. Ukipokea 50 kwa bwana yako na 50 tuma huko kunyumba. Je, ile nyumba mnakwenda kuijenga au mnakwenda kuibomoa?
Ndio, ngwani kujibia hiyo swali. Ni swali nzuri unayouliza. Unaenda kubomoa. Unaenda kubomoa aje? Kwa sababu ulikubali kumuoesha mtoto wako.
Ndio.
Na kama ulikubali kumuoesha mtoto wako, hauwezi kapeleka tena ujumbe.
Ndio maana kwa upande wangu mimi kama vile mtangazaji, ushauri ninaweza pana kwa wazazi ambao watakwenda kutusikiliza ni kama vile mzee Justin alisema, si biashara tunafanya, lakini ni kusema tupatie watoto bahati waolewe na waende kujenga nyumba ili na wenyewe pia waanze familia zao. Kwa kuwa wakati unapokata bei ambayo mkwe wako anakuletea na anajisikia kweli ni mzigo mzito ambao umekwenda kumpatia, sasa ule mtoto wako kule kwenye ataenda fikia katika shida, kwa kuwa yote ulipeleka ukatia mfuko wako.
Naomba mtangazaji. Nataka nikusaidie ndugu mzazi baba. Nataka kusema hivi, tuko na binti ambao wako na miaka 13 hapa Marekani, hajui kuandika jina yake ama kuisoma, na mabinti warembo tu wa kwetu. Sasa niambie, naomba hebu hii ni swali kwa wewe.
Ndio.
Huyo binti, huyu ni binti yako, tuchukue mfano, huyo binti yako umekuja naye Marekani, umekaa naye miaka 13 hapa, binti wa miaka 25, 26, ila hajui kusoma na kuandika kwa sababu alifikia mkazi ya bikoropo. So huyo unataka nimtoe ngapi?
Ulizo ni kwako.
Ndio. Hiyo ulizo unauliza vizuri. Lakini si mmependana naye?
Anakubali wamependana. Sasa swala ni kusema hivi, akikuja piga odi kumlango wako, huyo nawe utamlombea pesa ngapi?
Ndio. Ndio. Kiwango na kile kile tu.
Ngapi? Kile kile ngapi?
Kama 15 vile mimi niko tayari kulomba.
Avenue.
Sasa unaona ndio hizo tamaa ambazo zinatukaribisha sisi kwenda peponi. Kama mtu ajue hata kuandika jina yake, ule kwanza mimi ningeweza, wewe ndio unatakiwa kunilipa, hapana mimi nikie kutosha mahali
Nikulipe njia gani? Na mimi ndio nilikuzalia mwanamke.
au kunizalia mwanamke, kunizalia buriki.
Hamna. Haiwezi kukutana hii.
Hebu naomba tukisema hivi, tukienda kisheria, sheria ya Mungu, unaelewa?
Ndio.
Mwanamke anastahili mwanaume huyu mmoja na mwanaume anastahili mwanamke mmoja. Wale binti wetu wanakuja washajua wanaume wangapi? Wengi.
Na hawajui kusoma na kuandika. Na wengine wamesha kuja wameshazaa. Sasa ukiniambia mimi nilipe 20,000 ama 15 ili kuonana, sio uende kwetu.
Bosi, sasa tunakwenda kumsikia ndugu Justin kwa maono ambayo anakwenda kutupatia, na tunakwenda kumsikia pia baba kwa maono ambayo anakwenda kutupatia. Kumbi kile ambacho tunaweza sema ni kwa yule ambaye anaye masikio ya kusikia aende achukue katika hayo mashauri na ayafanyie kazi. Lakini tulipenda kukazia sana kwa wazazi na kuwakumbusha ya kwamba malalamiko ni mengi sana kwa vijana. Malalamiko ni mengi sana katika community. Juu tukienda kwenye Warundi hawalombi hizo pesa ambazo Wakongomani mnalomba. Tukienda katika community ya Wanyarwanda hawalombi hizo pesa ambazo Wakongomani wanalomba. Tukienda kwa Nigeria na kwa hata wengine wote, so swala linakuja ni kujiuliza ni kwa kuwa wabinti wa Kongomani ndio warembo sana kuzidi wabinti wa community zingine, ni kwa kuwa wenyewe ndio wamesoma sana, lakini jibu ni kusema ni tamaa ambayo wazazi mmekwisha kuwa nayo, na hiyo si tabia nzuri. Inabidi tubadilishe tabia na tubadilishe mwenendo ili tupatie watoto bahati ya kwenda kujenga nyumba ambapo wanapokwenda, na Mungu awabariki kwa hiyo.